Mwanzo kabisa, awali ya yote, nasaha yangu ya mwanzo, ila man nawa alhajja, kwa yoyote ambaye aliyenuia kuelekea kutekeleza ibada ya hija, alhajju bimali alhalal, ni kuhiji kwa mali ya halal, isiwe mali yake imechangamana na dhulma au ikachangamana na riba au ikachangamana na biashara ya haram. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر يمد يديه، ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء، يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب له. رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadith anayosimulia sahabiyun jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tayyibun, hakika ya Allah aliyetukuka ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, na hakubali isipokuwa yaliyo mazuri. Wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini kama vile alivyoamrisha mitume wake. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuambia mitume, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, kuleni kutokamana na vahalali vizuri na mutende yaliyo mema. Waqala ta'ala, na Allah aliyetukuka amesema kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni kutokamana na vahalali tulivyowaruzuku nyinyi. Thumma dhakara ar-rajula, kisha mtume akamtaja mtu, yutilu safara, safari yake ambayo ni ndefu, ash'atha aghbara, nyele zake ni matimtimu, amejaa vumbi, yamuddu yadaihi ila samaa, ananyoosha mikono yake kuelekeza mbinguni akisema ya Rabbu ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haram, na chakula chake ni cha haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, na vazi lake ni la haram, wa ghudhiya bil haram, na ameleleka kwa haram. Fa anna yustajabu lah, vipi mtu huyu atakubaliwa dua yake? Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Ndugu zangu katika iman, katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atutolea mfano wa mtu ambaye ni muhitaji, dhaifu, ana kila sababu ya kujibiwa dua yake, nyele zake matimtimu, amejaa vumbi mchafu, na yuko katika safari, ni katika sababu za kujibiwa dua kwa haraka. Vile vile amenyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, ni katika sababu za kujibiwa dua haraka, lakini akawa amechangamana na haramu, chakula chake, kinywaji chake, mavazi yake, ameleleka kwa haramu. Vipi mtu huyu atakubaliwa dua yake? Idhan, nasaha yangu ya mwanzo, wachunge wale ambao wamenuia kuelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, mali zao Watakazozitumia kutekeleza ibada hii wachunge kwamba ziwe ni za halal, zisiwe ni zenye kuchangamana na haram. Kadhalik, nasaha yangu ya pili, an yahrusa qabla safarihi, mtu awe na pupa kabla safari yake kuelekea katika miji mitukufu, taallumu umur alhajj, kujifunza mambo ya hija, hatta la yaqa fima harrama Allahu alayhi, mpaka asije akaingia na kutukia na kufanya jambo ambalo Allah amemharamishia yeye, au yatruka alwajib, au akaacha jambo la wajibu. Qala ta'ala, asema Allah aliyetukuka, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum inayojulikana kuanzia Shawwal, mwezi wa Shawwal uliomalizika, mwezi huu wa Dhulqa'da, na siku 10 katika mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Haya ni miezi maalum ambayo kwamba Muislamu ikiwa amechelewa kujifunza ahkamul hajj, anayo nafasi ya kuweza kujifunza katika miezi hii na akaweza kuitekeleza ibada yake vilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala asiendelea kusema, asema faman faradha fihinna alhajja, basi yoyote atakayejiwajibishia hija, fala rafatha, asifanye uchafu, asifanye tendo la ndoa, wala fusuqa, wala asifanye maasi, wala jidala fil hajj, wala asiwe ni mwenye kuteta katika ibada ya hija. Muislamu atakapojifunza yale yanayotokamana na ibada hii ya hija na umra, akajifunza vilivyo vile inavyotakikaniwa, baada dhalika akawa ni mwenye kutekeleza na kuwajibika na yale yanayompasa, bila ya shaka atajipatia malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه، متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hajja, atakayetekeleza ibada ya hija, falam yarfuth, asifanye tendo la ndoa ndani yake, walam yafsuq, wala asifanye maasi, rajaa kayaumi waladathu ummuh, atarudi kama siku alivyozaliwa na mama yake, ai bila dhunub, pasi na madhambi yoyote, atarudi akiwa ni msafi, akiwa ni mwenye kurudi katika mji wake akiwa amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa nasaha, katika nasaha yangu ya tatu, wa min akhtari ma yajibu ijtinabuhu, katika jambo hatari zaidi kwa yule anayekwenda hija na kwa Waislamu wote kwa ujumla, hususan nasaha hii yamuelekea yule anayekwenda hija. Wa min akhtari ma yajibu ijtinabuhu, katika jambo hatari zaidi ambalo yatakiwa ajiepushe nalo, kabla alhajj, kabla ya hija, wa khilal hajjihi wa baada, na wakati anapoitekeleza ibada ya hija na baada yake, al-ishraku billah, ni swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Muislamu atakaniwa mara kwa mara kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na dhambi hili kubwa ambalo linalomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam al-Khalil alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hikayatan an Ibrahim, wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, na niepushe mimi pamoja na wanangu kuyaabudu masanamu. Ndugu zangu katika imani, anayesoma dua hii ni Imamul Hunafa, kiongozi wa watu wa tauhid. Je, wewe na mimi ambaye kwamba mara waweza kughilibika ukatukia katika shirki? Ndugu zangu katika imani, twatakiwa mara kwa mara kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na dhambi hili, kwa sababu dhambi hili atakayekufa nalo Hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala asema, hakika ya Allah hasamehe dhambi la kushirikishwa yeye na anasamehe dhambi lengine lisiyokuwa hilo kwa amtakaye. Idhan ndugu zangu katika iman, fa Allah Allah, mara kwa mara tutatakiwa tujilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na dhambi hili, na yule anayekwenda hija ajiepushe, na lau alitukia atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaelekea katika ibada ya hija, na ajitakase kisawasawa. Ndugu zangu, nasaha ya nne ni ittiba'u huda al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yule aliyenuia kwenda hija afate muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fil hajj, katika hija, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kupitia kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kupitia kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Rawahu Muslim an Aisha radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man amila amalan, atakayetenda tendo lolote, laysa alayhi amruna, lisilokuwa na amri yetu, fahuwa raddun, basi atarejeshewa nalo mwenyewe. Faya asafa, masikitiko yaliyoje kwa baadhi ya Waislamu wanaokwenda kutekeleza ibada hii. Utampata mtu Allah amempa uwezo, masha Allah, huenda mara kwa mara, lakini anapotekeleza ibada hii yuaitekeleza kinyume na muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inakuwa kinyume chake, yuwapata madhambi, kwa sababu bid'a bila ya shaka mwenye kuifanya yuwapata dhambi na yuwajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nasaha yangu ya mwisho na ya tano, al-ikhlas, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hii, wajtinabu kulli ma yuaddi ila riya'in wa sum'ah, na kujiweka mbali kwa kila linalopelekea kwa riya au kutaka kusikika. Rawa al-Imam Ahmad wa ghayruhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam qala, akhwafu ma akhafu alaykum الشرك الأصغر، فسئل عنه فقال الرياء. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa hadithi ambayo amepokea Imamu Ahmad na wengineo katika wanawachuoni wa hadithi, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akhwafu ma akhafu alaikum, jambo ninalolihofia zaidi juu yenu, ashirku al-asghar, ni ushirikina mdogo. Fasuila anhu, akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni upi huo ushirikina mdogo? Faqala ar-riya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni ria, kule kujionyesha. Na ni wangapi ambao wametahiniwa kwa mtihani huu? Ni wangapi ambao wametahiniwa kwa mtihani huu, ambapo mtu ameafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza ibada hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameukalifisha umma huu kwamba ni mara fil umr, ni mara moja kwa umri, ndiyo faradhi, ndiyo lazima, na yule atakayezidisha itakuwa ni sunna. Lakini mtu akaenda kwa akaiharibu ibada yake hii kwa sababu ya kuathirika na mitandao, kutokea anapoondoka nyumbani ajipiga selfie, anapofika airport ajipiga selfie, anapokwenda kutekeleza ibada, hata yuko ndani ya sala, watu wako ndani ya sala, yeye yuwajipiga na yuwaelekeza waumini ambao wengine pengine mtu hataki kuchukuliwa hata na picha. Ndugu zangu katika imani, at-taswir, picha zina hatari kubwa katika ikhlas. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah alipokuwa akieleza mfano wa mtu mmoja miongoni mwa hujaji aenda katika sehemu ya Jamarat, alafu amwambia mwenzake, hebu nichukue picha, huku yuwafanya dua, na hali ya kuwa hafanyi dua, amenyanyua mikono kwa ajili ya kuchukuliwa picha. Mikono ananyanyuliwa ni nani isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika iman, fa Allah Allah, tujiepusheni na riya na sum'a, tumtakasieni Allah subhanahu wa ta'ala ibada zetu. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din.